Yesu. Asante Shemedari. Asante Mungu usiyeshindwa. Asante Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuanza na maombi. Takatifu uishi mahali pa kuishi, Mungu uliye juu. Baba, ninaenda kukuita mahali hapa. Ninakualika Bwana. Mimi mwana wako, mjakazi wako, nataka nikatoe neno Bwana. Nataka nikalishe wana wako. Nataka niwalishe neno lako Bwana. Baba, nitawale, niongoze. Mimi ni mtenda dhambi. Mimi sistahili mbele zako, mimi ni mchafu Bwana. Yesu, nioshe na unitakase. Bila wewe mimi siwezi chochote Bwana, bali ninakualika wewe. Roho Mtakatifu wako apate kuniongoza. Roho Mtakatifu wako apate kuongea nami. Bwana Shemedari, ninakuita sasa. Ninakuita sasa, ni muda wako Mungu uliye juu. Ni muda wako sasa, ninakuita Bwana, nitumikishe Bwana. Ninakuita Yesu, ninakuita Alfa na Omega. Ninakuita Mungu usiyeshindwa. Ninakuita Bwana, nitawale Bwana. Chote nitakachozungumza Mwenyezi Mungu kikuwe kimetoka kwako mbinguni. Haleluya. Nikiomba ya machache na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu uliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninakuja na neno fupi tu. Kwa nini sisi Wakristo tunaenda makanisani? Kwa nini tunaenda makanisani? Hiyo ndiyo swali yangu ya leo. Tutaenda kusoma kwa kitabu cha Wakorinto. Haleluya. Kinasema, katika jina la Bwana wetu Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu. Amen. Hichi kitabu kinasema pale tunapokwenda kanisani tunaenda kukusanyika ili Roho wa Bwana awe ndani yetu, ili Roho wa Bwana atutawale, ili Mungu aongee nasi. Ndiyo sababu kubwa ya sisi kwenda kanisani. Ni kwa sababu tuone mkono wa Bwana, ni kwa sababu tuongee na Bwana. Amen. Sasa Wakristo wengi huenda makanisani kwa mambo mengine. Nitarudilia tena, fikiria. Unaenda kanisani kwa nini? Ni lengo gani linalokupeleka kanisani? Ni lengo gani linakufanya uende kanisani? Amen. Wengi wetu huenda kanisani kwa sababu mtu fulani anaenda kanisani. Wengine wetu huenda kanisani kwa sababu rafiki yake anaenda kanisani. Na wengi huenda kanisani kwa sababu ya ukumbi ya watu. Haleluya. Kwa sababu ya ukumbi wa watu unaenda kanisani. Pale unapoona kanisa haina vibodi, haina waimbaji wazuri, unasema hii kanisa inakuwa boring, siwezi kwenda. Kanisa gani? Hakuna vibodi. Huruma. Ukiona kanisa inakusanyika watu 4, 5, 10, ile kanisa ikoagi watu. Amen. Na Mungu anasema tukikusanyika wawili watatu atakuwa nasi. Hajasema tuwe milioni ya watu ili akusanyike nasi. Hajasema hivyo, lakini Wakristo wengi sasa hivi wanataka hadi muwe milioni ya watu ndo wanajua eti Mungu atakuwa mahali hapo. Mpendwa, jichunguze. Neno la leo nataka uchunguze, ujue reason why, kwa nini unaendaga kanisani. Ni kitu gani kinachokupeleka kanisani? Ni malengo gani yanayokupeleka kanisani? Ni kwa sababu ya watu? Ni kwa sababu ya mhubiri? Ni kwa sababu ya jengo? Ni kwa sababu umenunua nguo za kifahari, nguo za bei? Huruma. Neno hapa linatuambia tuanze kwenda kanisani kupokea roho, kumpokea Mungu. Tusiende kanisani kwa sababu ya watu. Amen. Tuende kanisani tukamuone Mungu.
Kwa hii kanisa niko na miaka 5, miaka 6 naingia. Umepata kitu gani? Mungu amekupea nini? Unabidi uanze kugain. Inabidi unapanda viwango ukiwa Mkristo. Kama upandi viwango wewe sio Mkristo. Unaenda kanisani, hauna na cheo, sio cheo, haufanyi shughuli yoyote kwenye kanisa. Haujakamilika. Mkristo inabidi utafute kazi ya kufanya kanisani. Usiwe unaingia unatoka, unaingia unatoka. Mtu fulani kama hakuingia kwenye hiyo kanisa, na mimi sitaenda, mtu fulani hakukuja. Huruma sana. Mungu atusaidie. Omba Mungu akusaidie. Mungu Baba nisaidie. Malengo yako ya kwenda kanisani ni nini? Narudia tena pale pale kwa swali yangu. Unapoenda kanisani unategemea nini? Unapoenda kanisani unataka Mungu akufanyie nini? Amen. Wengi huenda kanisani hawana malengo yoyote. Unabidi uwe na malengo unapoenda kanisani. Inabidi uwe na malengo. Inabidi utengeneze njia na Bwana. Hayo ndio malengo naongelea. Utengeneze njia na Bwana. Pale unapoenda kanisani unakuwa connect na Bwana na sio na watu. Na sio na watu. Makanisa ya siku hizi watu wana connect na watu na sio tena na Mungu. Amen. Unakuta anasema mimi nitaenda kanisani kwa sababu kuna mkutano. Kama hapana. Kama hakuna mkutano mimi siwezi kwenda. Huruma. Wewe unaonekana tu mkutano wa unaonekana kanisani wakati wa mkutano. Kwa sababu watu wakuone. Ni huzuni sana wa Kristo. Tutengeneze njia zetu na Bwana na sio na watu. Tutengeneze njia zetu na Bwana na sio na watu na sio na jengo. Tupate kujichunguza. Ni kitu gani kinachotupeleka kanisani? Narudilia hapo hapo, nitaendelea kurudilia. Leo ni Sunday, tuko Sunday. Wengi wetu wameenda makanisani. Ulienda kufanya nini kanisani? Ni swali. Jiulize mwenyewe kama ulikuwa kanisani leo. Bwana, nimeenda kufanya nini kanisani? Jiulize, umeenda kufanya nini kanisani? Uliongea na Bwana? Ni kitu gani umepokea kanisani siku ya leo? Ni neno? Ni mtu? Kwanza watu wengi mahali pale wanapokwenda kanisani ndio wanabeba dhambi. Unaenda kanisani unaenda kujiongezea dhambi, wengi wetu. Kwa sababu ya nini? Unapoenda pale, kama unaona mwimbaji ambaye ulikuwa unataka aimbe akuimba, fulani hakukuja kweli, hii kanisa haikubarikiwa leo. Umejichukulia dhambi. Kama umebadilisha mhubiri ambaye haupendagi ambaye anakuwa anahubiri kila ule mhubiri hapana, Angekuwa fulani ndo angehubiri. Maana wewe mafikira yako ni kwa watu na sio tena kwa Mungu. Haleluya. Mafikira yako ni kwa watu na sio tena kwa Mungu. Na Mungu anasema tumrudishie utukufu muda wote, tumpe utukufu wake. Kitu cha kwanza ambayo unabidi ufikirie ni Mungu unapoenda kanisani. Unapoingia kanisani, unapomalizika, mawazo yako yakuwe tu wewe na Mungu wako. Haleluya. Uwe tu na mafikira mimi na Mungu wangu, na sio watu. Usiangalie jirani yako, usiangalie mwenzako anafanya nini, usiangalie hayo. Upate kupanda viwango na Mungu. Mungu apate kupandisha viwango. Amen. Uwe unaongea na Mungu. Hiyo ndo sababu kubwa ya Mungu kwa kusema tuwe tunakusanyika. Akumaanisha tukusanyike juu tuwe tunaongea ongea, tuwe tunatetana. Amesema tukusanyike ili Roho wake Mtakatifu atutawale, ili Roho wake Mtakatifu atuongoze wana wa Mungu. Haleluya. Ili Roho wake Mtakatifu awe nasi. Ndio sababu kubwa ya Mungu Aweke aseme tukusanyike. Hiyo ndo sababu kubwa ya Mungu kusema tukusanyike kwa pamoja. Lakini tunajipeleka njia zingine tofauti. Mungu afurahii hayo wapendwa. Mungu anataka tuwe tunaenda kanisani kwa kumtafuta yeye na sio kwa kutafuta mwanadamu yeyote. Kwa sababu Biblia inasema amtegemeaye mwanadamu na alaaniwe. Amtegemeaye mwanadamu na alaaniwe. Unaweza kwenda, okay, unaenda kwa sababu ya vibodi. Wanapigaga vibodi vizuri kwenye ile kanisa. Sasa huyo mtu wa keyboard kama hakuja, utakuwa mtu wa nani? Umelaaniwa tayari. Umelaaniwa bila kujua. Unaenda kwa sababu ile kanisa wanapigaga vibodi vizuri, ule mtu hakuja. Umemtegemea ule mwanadamu, umelaaniwa mbele ya macho ya Mungu, kwa jinsi maandiko yanatuambia. Amen. Unaona kanisa haina ukumbi ya watu. Kanisa ilikuwa inajaa mwaka jana, watu walikuwa wengi, lakini hivi ulikuwa unamtegemea mwanadamu. Kwa maandiko umelaaniwa. Mungu atusaidie sana mpendwa. Ni hayo machache tu nimetaka nije kuongelea. Amen. Takatifu huishi mahali pa kuishi Bwana, nakushukuru kwa neno hili ulilonipea leo. Baba, ni machache haya tu nimetaka nije kuwapa watu wako, watoto wako Bwana. Ninakutukuza, kuongea ni kwangu Bwana, lakini wewe ndio unatimiza yote Baba. Nikiomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu uliye juu. Amen.